Hii ambayo unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizinga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiono Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Matangazo yetu unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Siku hizi unafuata pia matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda na tunasikika kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hujambo Bwana Rajabu, asante sana kwa ile ambayo umeweza kutupeperushia asubuhi ya leo, na zaidi sana kuhusu ukaguzi wa makamanda wa jeshi letu la Kongo FARDC. Mimi niliwaita ni wakimbizi, wanitafute wafanye nini, mahali watanipata, hata kama wanataka namba zetu tutawapatia. Ni wakimbizi, ni wanariadha wale FARDC wa zamani wa kabila kabisa, ni wasaliti sana. Kama wamewakagua wameona kwamba wako na hatia ya kuwa wamesaliti Kongo, anduka tutaappreciate sana wakati wamewafunga. Mara nyingi tulikuwa tukisema komanda region ni mtu mbaya, watu wengine hawakuwa nakubali. Komanda region ule ambaye alikuwa kule ni mtu ambaye alikuwa akijifanya kama anatumikia serikali ya Kongo, lakini alitumikia serikali mbili na alikuwa na upendeleo wa serikali moja ambayo kweli sijui alimpatia msichana wa meno ambaye alimuona ni mrembo, halafu aweze kusababisha mauaji ya ndugu zake wa Kongomani. Yeye sio mzalendo. Nasema inaomba tunafundisha hawa watu uzalendo, uzalendo halisi. Mzalendo ni yupi ambaye anapenda nchi yake? Kama hakutakuwa mzalendo yoyote na kuweza kudefinir uzalendo ni nini, hali ya kupenda nchi na kuipenda kwa dhati, yani unaipenda kwa moyo wako wote, bado tutaendelea kurudi nyuma. Lakini kama operation imefanyika na kuwa wanaenda wanawafunga, wawafunge na wache si wananchi tujue wamefungwa ni ukweli au la, na wakifungwa waweze kweli kulipia damu ambazo zimemwangika kwa bure kwa wale magaidi ambao wamekuja kusababisha hiyo maafa yote kwa ajili yao ya kuwa wasaliti. Kusaliti nchi sio vizuri, na mimi najua peine de trahison c'est la mort. Walitutraire sana na hawapendi nchi. Tutawafundisha namna nchi inavyostahili kuongozwa. Wale wa komanda wakiwafunga, mtakuwa mmefanya vizuri. Wale ambao wamekuja pia tutawaomba waambie rais, na sisi watu ku Est, sisi ni watu wasikuja kila siku wanatuchezea mchezo, mnaona tutapiga hivi na hivi, kesho mnapiga mnapiga, mkifika mahali fulani tena mnaachia pale. Waambie rais, watu wa Est wanataka amani, tunampenda ila na yeye atupende kwa moyo wake, akitumalizia hii vita. Sisi hatuna haja ya vitu vingine, amani ikishapatikana na ataona upendo wetu wa inji, namna sisi watu wa Est tunapenda inji. Ile ndio ombi letu sana. Asante Bwana Rajabu kwa yale na wale ambao kweli wanatutangazia mazuri ambayo yanatokea. Tukemee wale ambao wanafanya nini, wangali wanaenda na propaganda za wale washenzi kwa kusema wamefika mahali fulani mahali fulani, kwa kuweza kuumisha roho za watu. Unajua watu siku hizi hata ukisikia mpira wa beskeli ukipasuka utaweza kukimbia, sababu roho za watu zinajua tu ni vita. Sasa tunasema asante sana kwa wale wa makamanda ambao walitoka Kinshasa, na wao wafanye ukaguzi mzuri, wasiwe corrompus, parce que on sait que dans beaucoup de procès kuna kwa wa corrompus. Kusikue corruption ndani ya Kongo, tutafute Kongo ambayo ina wazalendo wa kweli wa kweli wa kweli. Asanteni na asante sana Bwana Rajabu.
Jambo kaka Rajabu, ninakusalimia tena na ninashukuru kuona tulilala tukaamka. Sio wote waliolala ndio waliamka, na wote walioamka sio wote tuko salama. Ninaamini uko salama na usalimike kwa jina la Yesu. Nimetoka kufata matangazo ya habari za mchana saa 6 mchana na Kama vile nilikuwa nasema, ni kupitia Baraka tunapata na faraja na tunasikia habari ingine iko nyete. Nilipata kabisa tano chini ya tano, ila sisi msituchoke, sababu nyie mnafanya kazi kubwa na nyie njo mumepata ile nafasi kwa kusogeza habari. Nimefata hapa kabisa. Mnajua tatizo kubwa tuko nayo mwinchi ni problème ya impunité. Mtu unaweza kuwa uko na maamuzi mais hautimizake. Huko mtu anasemaka mais hautimizake, ndio shida ya Kongo. Kama tukirudia mkipindi ya Mobutu, tulikuwa tungali watoto na hatukuishi sana kipindi ya Mobutu. Tunaambiwa lakini ya kwamba Mobutu alikuwa mtu akifanya usaliti mara moja ukichukuliwa ukifika Kinshasa, wale hawakuwa naenda mu auditorat busuku, walikuwa nachukuliwa na helikopteri, munaenda na munamalizika. Kwanza, kitu kia kwanza Mobutu alikuwa nafanya, ingawa huko jemadari, huko kanali, huko kama kapiteni, huko nani, umefanya kitu cha usaliti pale pale en public, mbele usambishwe, uhojiwe na mahoji watakuhoji, bana kutoa ranka zote na kutangaza hadharani kuanzia sasa huko civil na hauna hata sehemu katika kijeshi, kisha utafata mahakama itafata vitu vingine. Nesi tuko tunasangaa na hatutachoka kusema, sababu tuko tunasikia uchungu. Mkongomani tulishaka kuwa saa vile kondoo ni haina mchungaji. Nani kila siku zaidi sie watu ya Est ndio tuko tunasubir conséquences ya banilotiques. Na mwanjilishi ya hii laana yote ni ule Mzee Laurent Kabila, na ndio maana tuko tunasema na vijana wa Kongomani mahali pote, tufungue macho, tusikuwe manipulés na basoi-disant ba opposants. Opposition ya Laurent Kabila njo anaenda twala ba étrangers na anasubutu hata kuleta mtoto mwenye haiko mtoto yake wa kuzala. Leo conséquence iko hapa, lakini haya yote haiyakuwa tatizo, sababu banasemaka mulugha ya Kimombo, il n'y a pas un mauvais groupe mais il y a qu'un mauvais chef. Tuko tunasema kila siku, tuna alerte na hatutachoka juu ni maumivu, tuko tunaona conséquence. Tunaweza kuleta mfano ya ndugu zetu Babantu Bahutu Rwanda, leo wanahangaika muulimwengu. Mpaka lini viongozi wetu, serikali yetu itabadilikaka? Kila siku wanatembea, wanaenda ba ministres, ba députés, wanaenda nchi za kigeni, hawawezi hata kujifunza hata namna ingine nchi zinaishi. Huu mfumo hao watu sio Kongo tu ndio umefanyika katika nchi mingi. Unafikiri kama ingekuwa Tanzania kujielewa, kama tayari Tanzania ilienda zamani. Burundi waliingia katika changamoto hiyo wakajielewa wakatoka. Na ndio usaliti unaweza kuwa, lakini tumegundua ya kwamba hii inakuwa kama vile jeu ya serikali, commerce ni ba généraux biko nafanya ya damu, na njo ba ministres aba opposants juu balikuwa mu système watu wakufe ya jienrichir, anaenda jenga Bulaya. Sasa vile ule kaka alisema jana kusema ya kwamba unakuta hakuna mtu anapenda nchi mwenye ku South Africa. Kila mtu iko tu nitaenda jenga Ulaya. Nilifurahia kauli ya Trump, alikuwa anasema inahitaji kufika kiwango ya kuanza kuzuia nani wanasiasa wote wa Afrika, kuanza rais na watu wote wasipewe tena nafasi watoto wao kwenda soma nje na kwenda jenga huko, sababu hii imesababisha watu wanasema mtoto wangu haiko kule. Sasa vile Purusu iko pale, Purusu hawezi kuwa na huruma ya mtu Uvira, anajua jamaa yake yote iko Bulaya, tofauti na mtu mwenyewe anasubiri mwenyewe iko pale.
Na kitu kinye kinaweza kumaliza usaliti ni ile kuondoa impunité. Wakati mtu anafanya, mtu akiona, tunakumbuka wakati ya mzee Laurent Kabila, kuna historia, kulikuwa directeur wa masomo ya Kalemie mwenyewe alikulaka pesa ya walimu, ile oda ikatoka Kinshasa, wakasema apigwe fimbo hadharani na kurudisha na kudédommager, na watu wote wakaogopa. Sasa mpaka lini? Na hata kama wale wanaweza kutoka Kinshasa, hii désordre inaanzia kuanzia kwa chef d'état major, iko désordre inaanzia kwa ministre wa défense. Unajua kama nchi zingine kama hii mambo wa Faransa iko nafanya, ministre wa défense ndio anadécider akakufukuza hata ambassade. Tungekuwa na badécisif kama vile ule balozi wetu mwenyewe kwa Amerika, njo ingekuwa ministre wa défense tayari, kama kuko maamuzi ya kuambia Ufaransa na Francophonie tunatoka na nani na Ufaransa itoke Mkongo. Lakini hatujue dunia ya wapi na nyuma, kinyume ya ile population njo kuna sibiri batu ya Est njo wanakufa usiku na mchana, njo wanalumizwa, banajeruhiwa, banapata matatizo. Nayo iko shida sana. Hata hao wengine walikuya pale watakamata kamata bien sûr, sasa vile unatoka kusema, lakini baadhi ya kukamata nini njo itafanyika? Watu hawana oga, sababu wanajua fulani ni alifanyaka chiviri, aliiba akakula rushwa na akakamatisha Uvira, na nyuma ya ile hakufanyiwa iko kitu, basi prison njo nini njo itafanya nini? Na nchi inaendelea kuharibika. Wewe wasisahau kama wanaweza kufanya hiyo usaliti, conséquence banaweza jenga mabulaya mefamilia zao zote hazitatoka Mkongo, nao batasubir conséquence, sababu Nilotique ni taifa ambayo imelaaniwa na Mungu, haina huruma, haibadilikake na haisiki yake. Lengo lao na hawana urafiki na wawezi kubadilika, sababu ni kitu kenye Mungu alilaani.
Jambo jambo, mtangazaji Rajabu. Kwa majina anaitwa Olivier Didas, mkaaji wa Fizi, Centre, lakini kwa sasa niko nje ya nchi, niko Afrika Kusini. Ndio Mr. Rajabu. Mie kwa muda mrefu nilikuwa nakufuatilia, ni muda mrefu nilikuwa nakufuatilia monsieur journalist, lakini nilikuwa nataka kusema ni hiki kuhusu rais wetu Felix Tshisekedi. Felix shwenye alifanyaka ya kwenda chagua eti Marekani ndo kwenda ataleta amani mpei yetu. Vraiment hiyo ni mistake, hiyo ni mistake, hiyo mistake tutaijutia miaka na miaka niko na kuya. Sababu Marekani ndo anakoze hii mavita mko unaona mdunia mzima, sio Irani, sio Ukraine, sio Congo, sio wapi. Marekani yako pale. Nasikia Messi Rajabu. Maana hiyo ni mistake hiyo yenye Felix alifanya, maana itatukosti sana hiyo mistake alifanya. Unasikia? Marekani hadi sasa kutangia wasaini hiyo mikataba ya kuleta amani mpei yetu ya Kongo. Marekani ako na uwezo ya kutoa kauli moja, Rwanda sitaki nikuone Mkongo, sitaki nikuone una support M23. Sitaki kuona pei yote ina support M23. Bako sile ku respect ile juu Marekani ndo anasema. Mwaka jana hapa tuliona kama ni mwaka jana kama ni juzi juzi hapo miezi na pia tuliona anaenda anamchukua rais wa Venezuela. Nasikia. Alienda mchukua rais wa Venezuela kwa nini? Alikuwa anazuia make kuko kitu alikuwa anataka pale. Alikuwa anataka ile mafuta pale Venezuela. Ndio maana alienda mbeba pale. Sasa nani huyo Trump ashindi kumzola Kagame pale ambebe. Nasikia. Kitu nilikuwa nataka kusema ni hiki. Felix mkitu alifanyaka mistake ni ile kwenda kumbeba Trump eti ndio kwenda ataleta amani pale mwele pei. Nasikia bwana Rajabu. Hiyo ni mistake moja yenye tutajutia miaka na miaka iko nakuya kama kuvuta hiyo mikataba hiyo. Ndio hivyo Mr. Rajabu. Kwa kusema sasa kwa sasa tutegemee amani mwele pei, eti tutegemee Marekani, tutegemee mzungu yote mwenye atatuletea amani pale. Ile ni bongo. Hakuna mzungu ako pale kwa sababu hakuna anafaidika. Pako anafaidika ni ile vita yenye iko pale. Si tuko busy, tuko napigana, tuko busy na M23. Tuko occupé na M23. Wewe wako busy, wako wanabeba minerais. Aina sasa ta stop hivi gisi Mkongo mko vita, tu stop kuchimbula maminerais. Nasikia. Migodi yao iko nachimbula.
Na wako na beba makampani zao ziko zinachimbula maminerais zinabeba kwao.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na FARDC, Wazalendo, Baraka1 TV, Waibus na Ipanware, jeshi la Burundi na rais yetu Tshisekedi na rais Ndayishimiye na Watanzania, jambo sana, big up sana. Wakongomani, mnafurahia delegation hii yenye imekuja Kinshasa, imekuja huko pande za Baraka. Na jambo lingine, mimi nafurahia sana Fyaka Adui. Fyaka Adui tulibambiaka. Fyaka Adui maneno yenye anaongeaka wa jameni inakuwaka ni ya ukweli. Fyaka Adui alibambiaka kwamba mfunge barabara, msikubali magari kukuya, mfunge barabara namba 5, bali muonaka mubaya. Oh, mwache magari zipite, magari zinaleta vyakula mara nini na nini, mkaongea mingi. Ulifika masiku tena wakasema kwamba barabara namba 5 ifungwe, makamyu wanaanza kuingia, maadui wanaanza kuingia Muvira wapi na wapi, na si mlisemaka vile eh? Akiongea ku komandalezo, komandalezo iko hivi na hivi, komandalezo iko hivi na hivi, lakini hamukumusikiaka, bakamuita, bakamuuliza maswali, bakamtosha ako na fasi yake ya parti sijui wa groupement gani, bali mtoshaka hayo kwa hiyo fasi. Tuko pamoja. Bali wenye walimtoshaka kwa hiyo fasi ni badui ya Kongo, ni badui yetu. Tuko pamoja. Sasa tunaviona leo leo hii tunaanza kuviona. Sylvain Ekenge wakati aliongea kwa Banyarwanda, Komanda Sylvain Ekenge wakati aliongea kwa Banyarwanda, oh, mkasema Sylvain Ekenge kwani iko anaongea kwa Banyarwanda? Nini? Sylvain Ekenge mkamtosha mwa ile fasi. Lakini Sylvain Ekenge alifanyaka kazi muhimu sana. Sylvain Ekenge ndo alitangazaka akasema bazale FARDC mwenye alikamatiwaka au aliingiaka kule, we mwenyewe mukimbie kule, mutoke huko mwe M23 murudie. Mshahara wenu huko tunauweka kwa akaunti zenu, mshahara wenu ungali unaendelea, murudie, hatutawafanya kitu. Wakati aliongeaka FARDC 300 bakekuya na vifaa bote banani batoto bakanza kutoroka kule kwa M23 biko na kuya na vifaa mpaka ba Mugabo bote ba Colonel Mugabo bote bakatoroka, akakuya na majeshi na akakuya na vifaa. Sylvain Ekenge hiyo ni kazi yenye alifanyaka. Sasa mkamtosha pale. Bale benye balimtoshaka nabo ni badui ya Kongo. Wajameni, mkwe na macho. Mkiona mtaenda nalalamika na nyewe wakuu wa wazalendo, msikuwa mnatetea hawa watu tena. Nyewe wakuu wa wazalendo mlikuwa kama nasema oh, komandalezo ni mzuri, komandalezo ni wa mzuri, tunatumikaka naye mzuri, sijui namna gani, namna gani eh? Mbo, jambo la pili, jambo lingine, hii delegation ilikuja ifanye vizuri juu kwamba bamefanya vizuri sana kuchanger bacommandement bote bote bacommanders kubashanger aba commanders kutoka zamani, batoto banalalamika. Jacques Baguma aliambiaka pale Minembwe wale bakomande bako hivi na hivi, wapi batoto biko natosha habari, biko nabambia komandalezo iko hivi na hivi, wapi komandalezo? Oneza namna gani kuambia wazalendo mutoke kule kufuro murudi huku nyuma eh? Sijui Karundu, sijui wapi, mrudi nyuma mkamate mshahara wenu. Kwenda kukamata mshahara ilikuwa ka 50,000 ya dolari. 50,000 ya dolari ndio inaweza kutosha wazalendo warudi nyuma. 50,000. Bakomanda ba bazalendo mungeita baine batatu mnawakamatisha zile bale batoto bazalendo bengine bakuwe kule kufuro. Sasa wewe unawarudisha nyuma. Makomanda wengine BFARDC, oh, wazalendo mtoke mbarabara mwende kuvilima. Habana chakula, banaomba vifaa, amubapatie vifaa. Hapo mnajua kwamba hii commandement haiko ya mzuri. Mzalendo kuomba bunduki nende nipigane, eh? Ameweka mwili wake, eh? Amepanda mwili wake kukufa na kupona, anakuomba vifaa tena wewe unakataa. Hii ni FARDC gani? Au banakuwaka ni maadui na aba bakukula pesa za FARDC, majeshi yetu banampatia mshahara kwenda ulipe majeshi, anakula nusu, anawapatia nusu, bengine habapatii chakula, banagawa nusu, ingine bani abo nabo ni badui.